Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amesema vijana takriban 60 wamekamatwa msituni nchini Msumbiji na wengi wao wakiwa ni Watanzania ambao wanasemekana walikimbilia huko baada ya kuwepo kwa msako mkali dhidi ya wahalifu katika eneo la Kibiti mkoani Pwani. IGP Sirro ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari katika mkutano wake na viongozi wa dini sambamba na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam. Mwandishi wetu Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Simon Sirro akizungumza na viongozi mbalimbali wa dini wa mkoa wa Dar es Salaam sambamba na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, na ameendelea kusisitiza kwamba jeshi la polisi liko imara, hivyo Tanzania iko salama.
Lakini bado tuna changamoto kwa sababu wengine kama mlivyosikia nilipokuwa nazungumza vyombo vya habari, baadhi ya ndugu zetu wengine wamekimbilia maeneo ya Msumbiji. Na hapa ninapozungumza leo tulikuwa tunaongea na IGP wa Msumbiji, wamekamata takriban vijana 60 wakiwa msituni. Lakini wengi wao utaona ni Watanzania.
Lakini pia viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam walizungumzia kuhusiana na jeshi la polisi kuendelea kufanya kazi ya kulinda nchi sambamba na kukamatwa kwa aliyekuwa anajiita Nabii Tito, huku kufungwa kwa klabu za usiku za muziki za Wahindi maarufu kama Mujra nalo hawakuacha kulizungumzia.
Kwa mfano ya Nabii Tito imeleta mtikisiko kweli kweli na imegusa kweli kweli, na hata tumedokezana na mwenyekiti namna ya kuyaona mambo haya na namna ya kuyatunza.
Kwa kukomesha biashara haramu ya binadamu. Mujra. Mujra ni biashara haramu ya binadamu. Tumemsikia Mheshimiwa Waziri wako hivi juzi tu akitoa tamko la kuwashughulikia na kukomesha biashara hii ambayo inadhalilisha utu na heshima ya mwanamke hasa wa jamii ya Kiasia kama tulivyoweza kuona.
Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Simon Sirro ameendelea kusisitiza kwamba viongozi wa dini nao wana mamlaka ya kuendelea kuzungumza na waumini wao katika nyumba za ibada ili kusisitiza swala la amani nchini. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.